Habari za kitaifa. Wakandarasi wa miradi ya barabara nchini wametakiwa kuzingatia matumizi bora na sahihi ya mitambo ili kutengeneza barabara zenye ubora na zitakazodumu kwa muda mrefu. Hatua hiyo itaokoa kiasi kikubwa cha pesa ambacho kinapotea kwa kufanya marekebisho mara kwa mara ya barabara. Mwandishi wetu anatuhabarisha zaidi.
Suala matumizi sahihi ya mitambo linatajwa kuwa moja ya sababu ya miradi mingi ya barabara hapa nchini kutengenezwa chini ya kiwango, lakini pia kutokamilika kwa wakati unaotakiwa. Katika kuikabili changamoto hiyo, wakala wa usambazaji vifaa vya Caterpillar hapa nchini Mantrac inawaleta pamoja wakandarasi na watumiaji wa mitambo hiyo jijini Arusha ili kuwapatia mafunzo ya juu ya matumizi sahihi na yenye ufanisi ya mitambo hiyo. Meneja mauzo kutoka kampuni ya Mantrac, Glenn Malia, anaona wakandarasi wengi wamekuwa na kawaida ya kutozingatia matumizi sahihi ya mitambo, ikiwa ni pamoja na kutofanyia ukarabati mara kwa mara, hali ambayo husababisha mitambo kuharibika kwa haraka na kufanya miradi mingi ya barabara kutokamilishwa kwa wakati. Ameongeza kuwa hali hiyo pia imekuwa ikisababisha wakandarasi wengi kulalamikia mitambo kutokuwa na ubora na wengi wao kutopata faida. Hivyo mafunzo hayo yatakuwa chachu kwa barabara nyingi hapa nchini kutengenezwa kwa ubora stahiki, lakini pia ni fursa kwa wakandarasi wazalendo kutengeneza faida.
Kuhusiana na kutokufanikiwa ama kutokutumia mashine vizuri, hiyo inategemea mara nyingi na utendaji wa kazi wa maopereta pamoja na wahandisi pamoja na watu ambao wanakuwa wamepewa kazi na serikali ama halmashauri, na ndio sababu tuko hapa leo kwa ajili ya kuelewesha njia kamili ya utumiaji wa mashine ili kuweza kupata mafanikio makubwa.
Kauli hiyo inaungwa mkono na mmoja wa kandarasi Fritz Liatu, ambaye anaona licha ya wakandarasi wengi kutozingatia matumizi sahihi ya mitambo, pia suala la upatikanaji wa spare bado ni changamoto, hali ambayo inafanya utendaji kazi kuwa wa shida. Na hapa anatoa rai kwa wasambazaji wa mitambo hiyo, ikiwa ni katika jitihada za kuboresha sekta hiyo.
Waongeze hizi spare. So kuna shida, mabarabara zipo, lakini huduma zile sehemu ambaye zinahitajika ni mpaka uanzie Dar es Salaam.
Takriban shilingi bilioni 200 hutumiwa na kampuni ya Caterpillar kila mwaka katika kufanya utafiti mbalimbali, lengo likiwa kuboresha mitambo hiyo ili kuleta ufanisi katika kazi za ujenzi wa barabara. Violet Kimwaga, Star TV, Arusha.
Kasi ya